Na tuangazie taarifa inayofungamana na afya ambapo wakazi mjini Bungoma walifurika katika uwanja wa Posta ili tu kupata matibabu ya bure. Aidha, inabainika kuwa hali ya uchochole na umaskini ndicho chanzo kikuu kinachowanyima wakazi uhuru wa kutafuta matibabu, kama anavyotuarifu Nancy Gichuhi.
Iwapo mtu ana simu ya kisasa, ana uwezo wa kupima shinikizo la damu na hata mdundo wa moyo na kisha kupewa mwelekeo wa matibabu. Mishak Shaban, mtaalamu wa teknolojia, alizungumza akiwa uwanja wa Posta Bungoma katika hafla ya matibabu ya bure. Alisema hii ni mojawapo wa njia za kuimarisha afya nchini.
We are doing a triage kind of check. That is, if you want to know your blood pressure checks, if you want to know your pulse rate, if you want to know your breathing rate, the AI screening technology is able to offer that solution. And today in Bungoma and in every medical camp facilitated by M-Pesa Foundation, we are offering free AI screening checks. This is a component that is incorporated as part of our platforms and our systems, so anyone can access this kind of a diagnosis wherever they are.
Nimeonyeshwa simu, naona image yangu, najua wamenishughulikia. Wenyewe wamejua vile wanashughulika kwa sababu wanasoma shida yako, wanakuonyesha shida yako kupitia kwa simu.
Viongozi katika kaunti ya Bungoma wakiongozwa na naibu gavana Bi Jennifer Mbatiany na seneta Wafula Wakoli wameomba serikali za kaunti kuimarisha afya.
Na watu 20 ambao wamekuwa identified na M-Pesa Foundation wanaenda kuwalipia pesa ya NHIF. So nataka ni ongee na watu wa Bungoma. Jameni, matibabu imekuwa ni jambo ambalo imetusumbua, ina gharama kubwa kabisa. Kwa hivyo sisi wote tuchangie tulipie hiyo NHIF, na vile rais wetu amesema kwamba inaenda kupunguzwa kutoka kwa 500 hadi 300.
County government itapata zaidi ya bilioni 18 mwaka wa kifedha unaokuja. Tunaomba kwamba idara ya afya iweze kuweka mitambo mpya ya x-ray, kama inawezekana tutafute CT scan ili watu wetu gharama ya matibabu ishuke, waache kwenda Eldoret, Kisumu.
Zaidi ya kina mama 100 waliojifungua katika hospitali ya rufaa ya Bungoma walipata vifaa vya matumizi.
We are very big in fistula, especially here in Bungoma, where we want to introduce routine fistula services because we know fistula can be treated.
Nancy Gichuhi, Runinga ya Tandao.